Tupo hapo bwana na dada mmoja. Najua kama unafuatilia Snake Boy umeona wachawi. Sasa wale wachawi bwana wa Mwakatobe, huyu hapa naye ni mmoja wapo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mimi nilikuwa nataniwa kipindi nipo shule kwamba wewe mweusi kama mchawi. Mwenzangu vipi? Naona kama tupo timu moja.
Ya hata mimi pia huwa naambiwa hivyo. Mara nyingine wananiambia macho yako kama mchawi. Basi.
Una macho mekundu kweli kama mimi.
Sasa macho mekundu hayo ndo yananiponza sasa. Yaani mpaka madirector wanaona haya huyu tumpe tu uchawi.
Mamangu aliwahi kuniambia, mimi nilikuwa nikimwambia mama mimi na kipaji cha kuigiza, ananiambia ah, wewe ukienda huko atakuchezesha tu sini za kichawi. Na wewe sasa ndio ameweza kukutokea mwenzangu.
Ya kwa sababu hii imekuwa inajirudia sasa mimi kucheza ni mimi mchawi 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 imekuwa imejirudia. Kiasi najiuliza au ndio ni haya macho ndo yanasababisha haya yote nini?
Wewe mwenyewe je, huna hayo mambo kweli?
Hamna, sina hata chembe chembe.
Au ni kwenda tu kwa mganga tu kawaida basi, lakini kuroga urogi.
Kwa mganga kwenye siendi.
Unaenda lakini mara chache.
Hamna, siendi kabisa, mimi namwamini Mungu. Kabisa. Yaani mimi kwenye njia zangu namshirikisha Mungu tu basi.
Hebu zungumzia kwanza hii unayofanya kwa sasa hii Snake Boy na uhusika wako, uelezee kidogo.
Snake Boy mimi ni nahusika wa kichawi na mkuu wetu ni Mwakatobe, anafuata dada Bonge yule Tukunyema mvivu wa nya yule, afu nafuata mimi, alafu kuna mdogo kabisa ambaye anafuata badala yangu. Wao ndo sisi ambao Mwakatobe akisema nataka yule mkamchinje sekunde mbili akanituma kwako na
Mbona unaonekana katili kweli?
kwa sababu imenitaka niwe hivyo. Kwa hiyo inabidi niwe mkatili. Kwa kuagiza nataka uende China sasa hivi urudi. Kwa hiyo inabidi uende ukaue mletee nyama hapa. Nataka nyama ya Kichina, unaenda unarudi.
Unamsikiaga vile Mwakatobe anaongea, unaweza kumuigiza kidogo anavyokutuma sasa kazi.
Mwanaikaya, nataka nyama ya mtoto wa Kichina.
Yeah.
Fanya haraka, afu na staili anafanya shwa. Kwa ile shwa umeenda usharudi. Baba yule anatupelekesha.
Fundi kweli.
Fundi sana Mwakatobe ni fundi, fundi tena.
Unazungumziaje ufanyaji kazi wa wewe na Mwakatobe?
Nafurahi kwa kweli na enjoy na Mwakatobe ni mtu ambaye mimi nisipokuwepo script hazishiki. Kwa hiyo mimi nikiwa pembeni ya Mwakatobe ndio script anazishika tena kwa haraka sana. Kwa hata kama watu wanaenda kushoot mimi sienda, ananiambia tunaomba Mwanaikaya, naomba niende naye jamani anisaidie kusoma. Kwa hiyo mimi nikimsomea script Mwakatobe anakuwa ni mwepesi sana kukalili.
Okay.
Anapenda sana usomaji wangu. Ananiambia ungesoma sana ungekuwa mwandishi wa habari. Napenda sana unavyosoma. Basi hivyo. Na enjoy sana kufanya naye kazi, mcheshi sana.
Okay, sasa hivi tumekuona kwenye Snake Boy, labda umeanzia kucheza zipi? Kazi zipi zingine?
Kwa Clemvevo ni ya kwanza kabisa ilikuwa best friend.
Friend, wewe mle ulikuwa kama
Mle nilikuwa kama askari.
okay, ndio uliyempeleka mtoto jela.
Wale ambao tulikuja kuangalia maiti wameuliwa, Clem alikuwa ameua wenzake wale shule, kwa hiyo tunakagua maiti pale na kupakiza kwenye gari nini.
Okay. Okay. Sawa sawa. Ukaendelea sasa hivi upo naye kwenye Snake Boy.
Sasa hivi tena nimekuja kwenye Snake Boy. Namaanisha kwamba alikubali uchezaji wangu, nidhamu yangu, na ndio maana mpaka leo niko naye.
Mimi natakiwaga muwe na nidhamu, najua wasanii hawana nidhamu.
Oh, hey. Usipokuwa na nidhamu huwezi kutoboa. Hakuna ambaye anaweza kukubali kufanya kazi na wewe kama hauna nidhamu. Hayupo. Kwa nidhamu ni kitu cha kwanza kabisa. Achilia mbali uchezaji wa mtu, ila nidhamu kama hauna umeisha.
Kadada kapole kama wewe kweli unaenda kucheza uchawi.
Nacheza na nafikiri watazamaji watazidi kuenjoy zaidi. Nitafanya vizuri zaidi.
Okay, sanaa yako umeanzia wapi?
Basi bro, sanaa yangu ina story ndefu sana, labda nifupishe tu. Nilianza sanaa nikiwa shule, nakumbuka kipindi hicho ilikuwa Kagera nyumbani huko Ngara.
Wewe ni Muhaya.
Mimi ni Mhangaza.
Mwangaza.
Kwa nilivyokuwa shule Kagera huko mpakani mwa Uganda.
Ngala si huko Uganda kabisa. Yaani nyinyi ndio mliopigana ile vita.
Wazazi wetu walishiriki kwenye hizo vita kwa sababu mimi mpaka nakuwa nakuta bunduki zile waliwapa kina baba zetu wale.
We.
Tulikuta zile za asili, baadaye 2005 huko akaambiwa bwana zinatoka zirudishwe, kwa akazirudisha. Basi nilivyokuwa shule watu wakawa wananiambia, oh, unaweza sana kuigiza, unaweza, unaweza. Nikaja nikaipotezea. Basi nilipomaliza shule nikaingia mjini, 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 mjini.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam huko.
Ulikuja kwa ajili ya mtu alikuita?
Yaani kuna tangazo niliona la sanaa.
Ni mambo ya sanaa kumbe bado.
Tangazo lile kwa nilihitaji wasichana 30 tu.
Mimi nikasema bwana mimi naenda. Kwa hiyo nikatoka Ngara, imagine mpaka Dar es Salaam. Nafuata sanaa.
Na ulikuwa unaenda unajua pa kufikia au ndo unafuata kwenye tangazo?
Sijui pa kufikia, ila kwa sababu wamesema kutakuwa na kambi, mimi nikasema hiyo hiyo kambi nitakaa.
Okay.
Nichaguliwe nisichaguliwe nitakuwepo mpaka nipate nauli ya kurudi. Nashukuru Mungu wakanikubali, nikafanya nao kazi kwa Kinondoni pale Manyanya. Tukafanya mwezi mmoja, Madebe akaja kaona kazi yangu pia akapenda, akaniita nikafanya naye. Kuna bosi wangu mwingine ambaye yani huyo ndo alinisogeza kabisa, siwezi kumsahau, anaitwa Mpayo. Mpayo ni mtu ambaye amenisogeza pakubwa sana. Kwa kweli kupitia yule nilifahamiana na watu wengi sana, na watu wakawa wanakubali kuwa wanampigia simu, namtaka mtu fulani, namtaka mtu fulani. Kipindi hicho sasa nimeshamaliza ile kambi, kuna rafiki nikampata ndani ya kambi, nikawa naishi kwake. Yaani sina ndugu Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa naishi na yule rafiki yangu. Kiukweli alinisaidia pakubwa sana. Namshukuru Angel popote alipo, Mwenyezi Mungu ambariki.
Umeshaanza na kumtagi sasa.
Kwa kweli yani lazima nimtaje huyu dada, siwezi kumsahau kwa sababu alinipokea hanijui, simjui, ila alinikubali. Alafu ni mdogo kwangu. Kwa hiyo nilienjoy sana yani mpaka napata pesa mimi ya kupanga chumba changu kuishi kwangu nimetokea kwa yule dada.
Kwa sasa hivi unaishi kwako.
Ya, sasa hivi niko kwangu, namshukuru Mungu. Ila yule dada alikuwa chachu ya mimi kuwa Dar es Salaam. Ina maana bila kunisaidia ningerudi mkoani.
Na unafanya kazi gani?
Mimi nje ya kuigiza mimi nasuka, nina saluni, pia nina sehemu ya vinywaji.
Kwa hiyo kumbe huko watu huwa wahangaike kuhusu kupamba kufanya nini.
Hapana.
Na mtu akitaka kurefresh nini chupa unafungua mwenyewe.
Ya, nafungua na alivyobarikiwa mashallah. Kipita mbele pale bia lazima waongeze. Japo wananiambia wewe mpole bwana, hufai kuuza vitu kama hivi. Naambia maisha haya, mimi napambana, mamangu ananitegemea, najua kabisa mwanangu anatafuta. Kwa mimi nipate nimtumie mamangu aweze kusurvive.
Okay. Lakini kwenye sanaa vile vile unapokuwa unafanya sanaa huko unapitia ugumu wa kipesa, kuna kuwaga kuna vishawishi hapo katikati. Alafu vile vile tukiangalia wewe mwenyewe kama unavyosema umebarikiwa. Vipi wewe?
Vishawishi ni vingi sana, ila mimi huwa na msimamo. Kambi yoyote nikifika naambiaga niiteni lishangazi. Ile unakuwa umewadhibiti watu. Hata wale watoto nini usumbufu na kuwa hakuna, anasema ah, kumbe lishangazi. Ah, achana nalo. Kwa najiwekaga hivyo. Sipendagi kwa yani nikiwa kambini ni mtu ambaye sipendelei mapenzi, yani ya kambi, sio nimekupenda sio nifanye, huwezi kunipata.
Kwa hiyo ukimpenda mtu unafanyaje?
Ah, siwezi kumpenda sasa hivi, maisha ni magumu. Watu wanasumbua vichwa, bora wawe single tu basi, enjoy.
Kwa hiyo kuna muda huo unabaki single.
Mpaka sasa hivi niko single.
We, sasa unaishije?
Ai, naishi vizuri sana yani. Shazoea.
Ni photosynthesis. Wanasemaga kama mmea unajitengenezea chakula chako mwenyewe.
Yani hivyo. Sitaki mambo ya kuumizana vichwa sio nini.
Watu wanasemaga ukiwa single huwezi kuenjoy.
Ah, si unaniona nimepungukiwa nini? Hebu angalia.
Sasa una enjoy nini? Yaani serious serious una enjoy nini?
Ngozi yangu imenawiri
Una upo single.
Unajua ninachokienjoy? Zaidi zaidi sibani hata yule muda wa kufanya zangu kazi, naanza kuwaza mapenzi, hajanipigia simu, uko wapi? Nataka urudi nini? Hayapo. Kwa hiyo yani nakuwa na amani sana na kazi zangu. Ninacho enjoy zaidi ni hicho.
Sawa, turudi kwanza kwenye kazi. Huku kwenye uhusika wa uchawi unakuwa ukipatia sana. Hata kwenye ile askari vile vile ulionekana askari mwenyewe umepiga safi. Uwezo wako wa kupatia vile scene unaupataje? Kupatia vile script, yani kwamba kama inavyokutaka ndio vile inakutakaga wewe mwenyewe ndio unaongezeaga zaidi nini?
Script. Kwa hiyo yani kwa kweli tunamshukuru director na Clamvevo wanatuandaa vizuri sana. Kwa hiyo ukifuatilia script inavyotaka basi huwezi kupotea, unafanya vizuri sana. Kwa sababu script inakuwa na mwongozo, inakutaka uongee hivi, uwe hivi, utasimama hapo, utafanya hivi, vyote wamekuelezea.
Lakini wengine wanasemaga kwamba labda mtu akicheza uhusika fulani akikupatia sana, kunakuwa kuna kitu ambacho anahusiana nacho, yani inawezekana anafanya hicho kitu.
Sio kweli bwana, mbona mimi sio mchawi na ninapatia uchawi?
Lakini tukisema tukulisishe kidogo,
Ah, hapana.
si kidogo tu kwa ajili ya kuanga mara moja moja hivi visichana vinavyokusumbua sumbua.
Hayo mambo yanasumbua ndugu yangu. Penye hapa mtaani nikipita huku utasikia mchawi vipi, ujambo? Ah, nishakuwa mchawi tena. Ni vile tu ni kazi, kwa hiyo tunashukuru.
Okay. Wanasema bwana huku kwa klamu huku mpo wengi sana, kwa hiyo hata jinsi ya kulipa klamu anashindwa, hana hela hiyo ya kuwalipa wasanii. Na wewe tunaona upo hapo umejinenepea tu, au ndo wanasema kula ndo kulizika kwenyewe?
Kusema ukweli, huyo anayesema sisi hatulipwi Hayupo karibu na sisi.
Wewe unalipwa, wewe kama wewe.
Mimi binafsi nalipwa.
We, wanasema bwana watu hawalipwi bado.
Tena
Wanasema bwana Clam bado anajitafuta tu, msione anasema bilionea yeye anajitafuta tu ana hela.
hawajui tungependeza hivi. Hebu tuangalie wafanyakazi tunachanga nini?
Wanasema mnachanga hela ya kambi, hela ya chakula
Sasa mimi binafsi kama mimi, kwa kila sini hii nalipwa 500,000. Sini moja.
moja.
Moja tu 500,000.
Na kwa siku unaweza kucheza sini ngapi?
Naweza nikacheza sini 3, 4,
Kwa hiyo ni kama milioni 1.5, milioni 2.
milioni 1.5 kwa siku unaweza kaingiza au milioni 2 kabisa.
We, usiniambie mimi nisije nikaacha kazi huko bwana, usijui katupoza.
Oh. Kweli sisi, yani sisi ambao tuko karibu naye tuna enjoy sana, tunashukuru.
Watu tusije tukaacha kazi huko tukamkimbilia Clam.
Ndio maana kuna interview moja nilifanya mpaka nililia kwa sababu sikutegemea kama nitakuja kulipwa pesa kama hiyo kwenye sanaa.
We.
Mtu mzuri sana.
Au ni bilionea kweli kama anavyo. Unajua watu tunavyoona anasema bilionea tunaona kama anatania.
Hata ni eti yule ni bilionea. Yaani tukimaliza siku 3, siku ya 4 ni lazima achinje mbuzi. Kwa wasanii kambini hatuna shida. Hebu tuangalie kwanza. Kila unayemfanyia interview.
Wachawi kwenye kuchinja mbuzi si mna enjoy hapo kwamba sasa ndo analoga.
Hamna, si chakula tu cha kawaida tunakula, mbuzi anaweza kaleta kuku 10 hapo anachinjwa, analiwa.
Au mbuzi chakula kama chakula. Kama anajua bwana.
Ah, yule dogo anajua, maana mimi namuita dogo. Bado mdogo lakini ana uwezo mkubwa sana. Amebarikiwa.
Kuna watu wanachukuliaga sanaa kirahisi rahisi tu bwana. Nendeni huko na wenzenu na nyinyi mwe mnaigiza igiza wakati bado mnafikiria cha kufanya. Wewe upo kwa hivyo kwamba ukipata kingine cha kufanya utaendelea, au upo kwenye sanaa serious serious?
I say mimi niko serious kwenye sanaa, sitanii. Sanaa naidai sana.
Wanasema wasanii mnasemaga tuna pesa alafu mkiuma tu kidogo kidogo tu UTI naomba tuchangiwe. Ni kweli?
Ah, unajua nini matatizo waga hayasemi kwamba tunakuja. Kwa hiyo unaweza katokea tatizo, maybe nilikuwa najenga, nilikuwa nanunua kitu fulani, pesa nimemaliza.
Okay. Kwa kipindi hicho yeye okay.
Kwa kipindi hicho sina kweli na kweli mtu hana. Kwa hiyo siwezi kufa kimya kimya eti naisha kisabuni. Lazima niseme mwenye uwezo atanisaidia. Hakuna anayejiombea matatizo.
Tutegemee siku moja kukuona labda ukiwa na wewe mwenyewe umesimama kama tunavyoona sasa hivi yupo Ramata na kazi zinafanyika na tunaona yeye ndio kiongozi bosi, na wewe tutegemee siku moja tutakuona bosi.
Siku moja nitakuwa yani mimi sio mwaya.
Ila wewe sio mwaya, nilijua utaanza tena kunilingia hapo, unajua leo tushobira.
Kiukweli mimi nina imani iko siku moja nitakuwa kama Lamata. Lakini pia kwenye sanaa kuna dada nampenda sana. Siku moja nitakuwa kama yeye, Welusengo. Ai, sina mkubali.
Wewe
Ai, yule ndio role model wangu. Namkubali sana.
anapigaga yule, wewe unaona kweli kuna sehemu za kumfikia yule kweli.
We, ni maokoto tu sijaweka vizuri. Subiri Clamvevo aendelee kunilipa uone. Nitamfikia.
Na mazoezi unafanya.
Mazoezi? Wewe yule dada anafanya mazoezi. Sasa hivi ndo ameanza, hawezi bado.
Nazungumzia mazoezi ya kufanya sanaa, sio ya mwili, sio ya mwili.
Mazoezi napiga Ya sanaa nafanya kila siku tunafanyishwa. Tena na Clamvevo mwenyewe anatufanyisha mazoezi kwa wasanii wanakuwa kwa fit.
Okay. Kwa hiyo unaweka kabisa wewe unakuja pale siku moja mnakaa meza moja mnapiga story, dada mimi nilikuwa ndoto yangu niwe kama wewe.
Siku moja nina imani hiyo na inshallah itatimia.
Kweli inaweza ikatimia.
Itatimia kwa sababu vitu vingi ambavyo nilikuwa natamani Mungu amesogeza karibu.
Kwa kazi ambazo zipo mtandaoni tayari, tukitoa hii Best Friend na hii Snake Boy, labda kuna zingine ambazo zimeshafanyika zipo pale na wewe upo ndani.
Zipo nyingi, kuna Mchawi wa Kijiji, nimeshiriki kama teacher. Kuna Mwanaikaya ni movie kali sana, kuna Koroboi, ziko nyingi sana, nyingi mno. Uba pia nilishiriki, Pazia, Ripoti, nimeshiriki.
Yaani kumbe wewe kwenye hii huko wewe ni nyumbani kwa kifupi.
Mimi ni nyumbani, sijaanza jana wala juzi.
Watoto wadogo. Na wewe kumbe vile vile kujisifia kumo.
Hamna kiasi. Lazima tu tuseme ukweli.
Okay, una nafasi ni yako sasa, unaweza kuongea na mashabiki zako kidogo hapa wanaokutazama, watarajie nini kwako, hutawaangusha au utawaangusha? Mwisho wa siku tuje tusikie bwana Mwanaikaya naye kumbe ni mchawi kweli bwana.
Hamna bwana, mashabiki zangu wategemee mambo mazuri. Yaani niko jikoni nawapikia, kwa wasubirie chakula kizuri sana. Kitoka Snake Boy kuna dude zito tena linakuja. Balaa zito kuliko hata hili. Kwa wawe na matumaini mazuri. Mimi nitawaletea kitu kizuri na nina imani mna enjoy, mnafurahia kazi zangu na msiache kunifuatilia jamani. Bila nyinyi mimi sitoboi. Sifike pale ambapo natamani bila nyie.
Unatumia mitandao ya kijamii kidogo tuje DM.
DM zinakaribishwa?
Ah, utakutana na virungu huko.
Unatumia majina gani?
Natumia Mwanaikaya.
Mwanaikaya kote.
TikTok Mwanaikaya, Facebook Mwanaikaya, Instagram Mwanaikaya.
Usisahau kumfollow huyo dada, najua unaweza labda ukaangalia kila kitu, usipende kazi yake, usipende usanii wake. Kuna picha kule bwana utazikuta bwana. See you the next time.